Leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya famous dancer Mose Iyobo. Huyu ni dancer maarufu sana ambaye amepata umaarufu kupitia Diamond Platnumz na of course anafanya vizuri kabisa. Sasa leo siku yake ya kuzaliwa imekuja na matukio mengi ambayo yanabaki kwenye vichwa vya watu, lakini pia yanaacha maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu. Na kama unafahamu vizuri kabisa kuhusiana na mahusiano ya zamani ya Mose Iyobo wakati yuko na Aunt Ezekiel, na of course walibahatika kupata mtoto ambaye ni Kuki, na baadaye ikatokea wakaachana, kila mmoja akaendelea na mbishe zake. Na leo birthday yake ilivyotimu, basi Ruby naye akasema sio kweli, akaamua kufunguka yake ya moyoni, akaamua kumposti Mose Iyobo na caption imekuwa ni ya kuuliza maswali mengi sana vichwa vya watu. Yaani watu wanajiuliza imekuwaje Ruby umeamua kumposti Iyobo na kuandika vile ambavyo umeandika. Na kama unajua pia Mose Iyobo ni mtu ambaye hayuko nyuma. Yeye alichokifanya hakuwa na mambo mengi, akaposta birthday to me, lakini comment ndo zikaja kuwa nyingi sasa kuhusiana na birthday yake sasa. Watu wanauliza kumbe na wewe Iyobo una birthday? Mzee wa vilio, mbona hamna yale makashikashi ya mama mtu kukuposti na nini hatujayaona? Maswali yakaanza kuwa mengi. Lakini baadaye tukaja kuwa surprised baada ya Ruby kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuposti picha ya Mose Iyobo na kuandika caption ambayo mpaka muda huu unazungumza na wewe maswali ya kujiuliza ni mengi sana. Akaandika birthday baba Kuki, na kupenda sana na unajua. Akaweka emoji fulani hivi ya love, lakini pia akaweka uaua ambalo pia limewa surprise wengi. Comment zikaanza kumiminika kwenye ile post ya Ruby. Kuna mtu akaandika tumeanza walipoishia wao. Hivi ni kweli jamani? Uzalendo umemshinda mtu, kwamba Ruby ameshindwa kuvumilia, sasa ameamua kulibwaga chini, sasa kufunguka mahusiano yake ya karibu na Mose Iyobo. Je, ni mahusiano ya kimapenzi ama ni mahusiano ya namna gani? Post nyingine akaja akaandika birthday, enjoy your day famous dancer. Ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata. Usijifie una mbio, msifie na anayekukimbiza. More money, more life. Watu wakaja hapa kwambia leo mbona ni hatari sasa. Kama Ruby umeamua ku take over mama, tumekuachia mtandao sasa, uchukue wewe kwa muda kidogo. Wewe. Sawa, okay. Leo ni moto kweli kweli. Comment za wadau kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Ruby na kuandika ujumbe fulani ambao mpaka muda huu watu wanajiuliza, ina maana Ruby umeamua kuhamia upande wa pili sasa, umeamua kumgeuka Aunt Ezekiel. Kama aliamua kukupindua wewe, sasa na wewe umepata pa kulipia. Ina maana utatumia Mose Iyobo kuweza kupasua. He, jamani, dawa za Juma Lokola anakuambia dawa za kuharisha wanauza wapi? Ina maana mji umeamka. Sawa, mapenzi bwana. Hapa Mose anaenda kufaidi zake sababu tu ya hasira za Ruby. Okay, sawa. Watu wamepaniki huko, wanajiongelesha kama wameshikwa na uchawi. Jamani, huu mji kweli umeamka. Napendaga mimi we Ruby wewe. Maskini anti. Wanasema ukimwaga mboga mwaga na ugali, pita naye tu Ruby. Kumekucha, kumekucha. Kwani Ruby hizi picha umezitoa wapi? Nyie nyie, party after party. Oh, party after party. Kwa hiyo ndo mkaamua kubadilishana jamani, mji umechangamka kweli kweli. Majeshi, oh, weshu, hatuendi mbali, tunazunguka tu. Kwani hapa Tanzania au nahamishwa nchi? Wanaosemaga tembea uone, bati hii ni nunua bando usipitwe jamani. Bongo jamani, mi bongo siami. Sawa, usikute mama Kuki, mwili upo kwa Kusah, moyo upo kwa Iyobo. Ndo maana anajiongeleshaga na maandazi yake yale. Ndo maana mama Kuki huwa hapendi kuzungumzia swala la ndoa, kwamba mwanaume yote ambaye atakuwa tayari kwake yeye yuko tayari kuolewa. Labda huenda ndo sababu wao ni wananzengo kwenye comment mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia Ikatokea kwa Mose Iyobo pia watu wakasubiri kuona kama Ruby naye angekuja kuandika chochote kwa Mose Iyobo, na of course kimetokea, na tumeona pia amekuja kucomment kwenye post ya Iyobo, na comment yake of course imewashtua wengi pia. Maswali yameendelea kuwa mengi kwamba Ruby ni nini tena ambacho nakitafuta kwa Iyobo jamani, ni nini ambacho nakitafuta kwa kaka yetu Mose Iyobo? Kwani kuna nini? I am Ruby Africa kama kawaida na vimoji vyake vya kopakopa akasema sio kweli, bado tuko wote. Mimi ni nani nisije kucomment kizuri ambacho unacho Mose Iyobo. Na kila mmoja alikuwa anasema kwamba huenda Ruby labda anatafuta sehemu ya kuweza kutafuta furaha yake, labda watu wanaandika hivyo, lakini pia kuna watu wamesema ni sahihi kabisa kwa Ruby kufanya hichi ambacho huenda akakifanya kwa sababu labda alitendwa na aliyemtenda ndo yule yule ambaye sasa hivi anaishi na baba mtoto wake, na kila mmoja anajaribu kuuliza kwamba hivi itakuwaje Mose Iyobo, Ruby, Aunt Ezekiel, Kusah. Jamani Juma Lokole wewe utakuja kupigwa mawe, sawa? Juma Lokole anakuuliza hivi unaweza ukawa upande gani wa shilingi? Kwa mfano shilingi yako iko na Ruby, lakini shilingi upande mwingine uko na Iyobo, na shilingi nyingine upande mmoja yuko Aunt Ezekiel, na shilingi nyingine upande mwingine yupo Kusah. Wote semaje? Labda Mose Iyobo amepata mtoto na Aunt Ezekiel, lakini pia Kusah amepata mtoto na Ruby, na sasa hivi Kusah pia amepata mtoto na Aunt Ezekiel. Ina maana Aunt Ezekiel yeye ni win to win situation. Aunt Ezekiel yeye kwa Mose Iyobo sawa, kwa Kusah yeye sawa, kote kote. Lakini Ruby labda huenda naye Ruby naye akataka kufanya usawa pia na kwa Mose Iyobo, tukaona mtoto pia, huenda nako pia tukamuona mtoto. Na wambea wanakwambia kama ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata, basi usijifie una mbio, msifie na anayekukimbiza. Maneno ya Ruby haya kwamba tayari yeye ashakamata. Juma Lokole anakuambia kwani nyie kwa nini mnalala mchana? Ruby kashaanza vijembe kwa Mama Nono. Watu wanasubiri Mama Nono atamjibu nini Ruby ili mji uamke vizuri jamani. Okay, sawa. Mimi nisomee tena comment ambazo watu wanasema kwamba mpaka sasa hivi Ruby anaongoza 3, Aunt Ezekiel 1. Na Mama Nono kafurahi na yeye karudisha. Haya, tuangalie mtanango utakuwaje. Sisi wale twaruka hiyo. Sawa, inaitwa itafahamika, itajulikana. Sawa. Okay, kuna mwingine akaandika afu kaibuka kwa ghafla huyo. Alikuwa wapi jamani Ruby? Mbona alikuwa kama kalala? Au alipigwa sindano ya ganzi? Mama Nono ndo aliyeanza, muache watu wamalizie hii vita. Malipo ni hapa hapa duniani jamani. Leo raha, mji umechangamka kweli kweli. Itafahamika mambo hayo, yani damu zao haziendani kabisa yani. Yani Aunt Ezekiel na Ruby wakikutana sehemu basi wanaweza wakapasuana. Kweli jamani, mbona mji hauna machache haya jamani. Watu wanakwambia ni kiki tu hiyo, sio mikono yake hiyo. Okay, sawa, niandikie kwenye comment. Wewe unalalia upande gani? Upande wa Mose Iyobo na Ruby ama wewe utakuwa kwenye upande wa Kusah pamoja na Aunt Ezekiel? Niandikie kwenye comment, lakini pia watu wanasubiri kuona kama Mose Iyobo na Auntie wanaweza kazungumza lolote. Wewe utaionaje mahusiano haya kati ya Ruby na Mose Iyobo, lakini pia Kusah na Aunt Ezekiel itakuwaje? Mr. OG Chance TZA Bingo Updates, sisi wepesi.